Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii? Leo ninakuletea video hii ambayo itakuwezesha kupata majina ya wanafunzi wote waliopata mikopo ya elimu ya juu kutoka HESLB. Utaingia kwenye browser yako ambapo uta click link ambayo ipo kwenye description yako. Hapo nimeiandika linki namba 1 ambayo itakuleta moja kwa moja hadi hapa ambapo unaona kwenye video hii. Kwa ukisha click hiyo linki namba 1 hapo chini kwenye description itakuleta hadi hapa palipoandikwa majina waliopata mkopo 2023 2024 kutoka HESLB, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Kwa hiyo utasoma maelekezo kama unavyoyaona kwenye video hii, utasoma maelekezo yote. Kwa hiyo ukishasoma maelekezo utakuja hadi hapa palipoandikwa how to check majina waliopata mkopo 2023 2024. Kwa hiyo baada ya kuklik hiyo linki namba 1 itakuleta hadi hapa ambapo utashuka chini hadi hapo. Kwa hiyo majina ya wanafunzi wote ambao wamechaguliwa au wamepata mikopo ya elimu ya juu itakuwa inapatikana hapa. Kwa hiyo wewe utaklik hapo, halafu uta download PDF ambayo itatokea hapo, then uta search jina lako kwenye hiyo PDF, halafu baada ya hapo utaangalia kama umepata mkopo au la. Kama hujapata mkopo usijali, kuna jinsi ya ku appeal ambapo mwanafunzi yoyote ambaye anaona alistahili kupata mkopo lakini hajapata mkopo elimu ya juu anaweza kukata rufaa, na bodi ya mikopo ya elimu ya juu watapitia rufaa yake na kuangalia kama kweli anastahili kupata mkopo au la. Endapo utakosa mkopo kutoka HESLB au bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kuna baadhi ya taasisi au mashirika mbalimbali ambayo yanatoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo kama hujapata mkopo kutoka bodi ya mikopo Tanzania, usikate tamaa, jaribu kutafuta taasisi ambazo zinatoa mikopo kwa wanafunzi. Pia kuna Samia Scholarship ambayo inatoa mikopo kwa wanafunzi. Kama bado hukuomba hiyo Samia Scholarship, unaweza ukaomba kupitia linki namba 2 ambayo nimekuwekea hapo chini. Itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ya kuomba mkopo wa Samia. Yenyewe inaitwa Samia Scholarship. Pia kitu kingine, kuna baadhi ya mataasisi ambayo wanapenda kutoa scholarship au ufadhili kwa wanafunzi mbalimbali ambao wanaenda kuanza vyuo mbalimbali katika ngazi ya degree, katika kozi mbalimbali ambazo taasisi kama taasisi huwa zinakuwa na priority ya baadhi ya kozi ambazo wenyewe wanapendekeza ili kutoa mikopo kwa wanafunzi hao. Kwa hiyo natakia masomo mema kwa wale ambao wataenda kuanza mwaka wa kwanza katika vyuo mbalimbali. Pia kama umekosa mkopo mwaka huu usijali, unaweza kaomba mkopo ukiwa mwaka wa pili pia. Kwa hiyo kuna sehemu pameandikwa HESLB Loan Allocation Status. Hii sehemu ukikliki hapa itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ambapo utaenda kuona allocation ya mkopo wako. Allocation, tunaposema allocation tunamaanisha kwamba Ni ule mgawanyiko wa mkopo au mgawanyo wa mkopo ambao Bodi ya Mikopo Tanzania imekupa, kwamba itaonyesha kwamba ada unalipiwa kiasi fulani, meals and accommodation unalipiwa kiasi fulani, kama kutakuwa na special faculty nayo wataonyesha pale, kama watakulipia field nayo wataonyesha. Kwa hiyo hapo ndo utaona status ya allocation yako. Kwa hiyo cha kufanya ukishakuja hapo kwenye HESLB loan allocation status, utakuja hapa kucheck your current situation or status, uta click, halafu itakupeleka moja kwa moja hadi sehemu ambayo unaweza kuona allocation yako. Pia allocation inapatikana katika vyuo ambavyo utaweza kwenda kwenye ofisi ya mikopo ya chuo husika na kuulizia allocation yako ili kujua kwamba unastahili kulipa ada kiasi fulani au bodi ya mikopo imekulipia ada 100%. Kingine unaweza ukasoma tu guideline za mikopo na jinsi ambavyo unaweza kurejesha. Kwenye video inayofuata nitakuonyesha jinsi ambavyo utaweza kurejesha mikopo yako kupitia katika programu ambayo Bodi ya Mikopo Tanzania wameanzisha ambayo inaitwa SIPA. Asante kwa kutazama video hii. Kama una maoni au kama hujaliona jina lako, unaweza ukatuandikia kupitia comment na tukakusaidia kutatua tatizo ambalo uko nalo. Asante kwa kutazama video hii.